Naomba mnisikilize vizuri hapa, vijana wenzangu, mabarobaro wenzangu, munisikilize vyema hapa. Miongoni mwa haki za wazazi wawili juu ya watoto wao, taatul walidaini fi talaqi, ni kwenda kuwatii wazazi wawili katika jambo la talaka. Vipi? Mfano mathalan, baba yako au mama yako ameona mambo fulani ambayo yapo kwa mke wako ambayo sio mazuri, na mambo haya yametibiwa, yametibiwa, lakini mwanamke yule habadiliki, mwanamke yule hanyooki wala haingii katika njia ambayo ni nzuri. Baba na mama wana uwezo wa kukwambia yule binti umuache. Sio maneno yangu mimi Sheikh. Tutaona je, ni maneno ya Ustadhi Isa au ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, haqun ala alwaladi, ni haki juu ya huyu mtoto, taatul walidaini fi talaqi imraatihi, kuwatii wazazi wawili katika jambo la talaka la kumuacha mke wake. Idha kana min ahli diyanati, lakini ni pindi wale wazazi wawili ikiwa ni watu wa dini, ikiwa ni wacha Mungu, wanapokwambia hili jambo unatakiwa ulitekeleze. Walam ya'murahu bitalaqiha limaslahatihima, na wala wasimuamrishe yule kijana kumuacha mke wake kwa ajili ya maslahi yao wao wawili. Wanapomuamrisha yule binti aachwe na yule kijana ni kwa ajili ya maslahi ya yule ambaye ni kijana wao aliyemuoa mke yule, sio kwa ajili ya maslahi ya wazazi wake wawili. An Ibn Umar radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abdillah mtoto wa Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, amesema kanat tahti imra'atun uhibbuha, anasema alikuwepo chini yangu mwanamke ambaye nampenda sana. Huyu ni mtoto wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Sikilizeni vizuri, anasema kanat tahti imra'atun uhibbuha, alikuwepo chini yangu mwanamke ambaye alikuwa anampenda. Wa kana abi, na alikuwa baba yangu ambaye ni Umar ibn al-Khattab, yakarahuha, anamchukia yule mwanamke. Mtoto anampenda mke wake, lakini baba ambaye ni Umar anamchukia mkwewe ambaye ni mtoto, ambaye ni mke wa nani? Wa mtoto wake. Fa amarani abi an utalliqaha, balaa ikaja hapa, akaniamrisha baba yangu nimpe talaka yule mwanamke. Abdullah bin Umar anashtakia huyo, akasema ya kwamba baba yangu ambaye ni Umar akaniambia nimuache yule mwanamke ambaye nilomuoa. Fa abaitu, nikakataa. Maana huwa ni pagumu hapo shekhe, yani from nowhere baba aje akwambie, sikiliza mwanangu, huyu mwanamke naona akufai, na wewe ukiangalia ndo umekufa umeoza, bado kuzikwa tu hapo. Anakwambia mzee, mimi nataka huyu mwanamke humuache. Sasa ndio yanamkuta Abdullah bin Umar, anaambiwa na Umar bin al-Khattab ya kwamba anahitaji huyu mke wako wewe umuache. Abdullah akaangalia akaona, hapana, huyu mzee leo naona kama hayuko sawa. Fa abaitu, anasema mimi nikakataa kumuacha. Fadhakartu dhalika linnabii sallallahu alayhi wasallam, anasema nikaamua hili jambo kwenda kulizungumza kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba ya Rasulallah, sahaba wako Umar bwana amekuja leo aniambia mimi nimwache mke wangu, mimi nimelikataa jambo hilo bwana. Anamshtakia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, Mtume akasema baada ya kuambiwa maneno hayo na Abdillah, ya Abdallah ibn Umar, ewe Abdillahi mtoto wa Umar, talliq imra'atak, muache mke wako.
Babaya hapo eh? Muache mke wako. Mtume na yeye anagonga msumari wa moto kwenye kidonda, anamwambia kama baba yako amekwambia umuache, basi na mimi nakwambia taliki mraatak, achana na mke wako. Akhrajahu Tirmidhi, hadithi imepokewa na Imamu Tirmidhi kwa nambari 1189. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 5138. Wajhu dalala, tuangalie muongozo wa dalili kwenye hadithi hii. Alhadith, hadithi niloisoma, dalilun, hii ni dalili ala taati alwalidain, juu ya kuwatii wazazi wawili, fi talaqi imraatihi, katika mtu kumpa talaka mkewe. In kana min ahli diyana, ikiwa wazazi wawili ni watu wa dini, wasalahi, na ni watu wema, walam yakuna dhawa hawa, na wala isiwe kumuamrisha mtoto wao kumpa talaka mkewe ni kwa sababu ya matamanio yao wazazi wawili. Hapana. Ikiwa mathalan wazazi wawili wameona matatizo, wameona balaa kwa yule ambaye kwamba aliyeolewa na mtoto wao, ya kwamba huyu mke hafiki naye mbali kwa sababu ya tabia zake chafu, kwa sababu ya tabia zake mbovu, basi mzazi ana haki ya kukukalisha chini na kukwambia, mwanangu we, mimi nimeliona jua kabla yako wewe, na kama nimeliona jua kabla yako wewe, basi huyu mwanamke hautofika naye mbali, si kwa sababu ya watoto mnaozaa, wala sio kwa sababu ya maisha ya baadaye, hamfiki mbali. Kwa hiyo unahitaji huyu mwanamke umwache. Hapa unatakiwa useme sam'an wa ta'an, nimesikia na kutii. Achana na huyo mwanamke. Nenda kwenye kitabu Faidhul Qadiri Lilmanawij, kitabu nambari 4, ukurasa ni wa 262. Wa an Abi Abdirrahmani As-Sulami qala, kutoka kwa Abi Abdirrahman As-Sulami amesema, kana fina rajulun, alikuwepo kati yetu mtu, lam tazal bihi ummuhu an yatazawaja hatta tazawaja, mama yake hakumpa nafasi, hakumuacha mpaka alipotaka kuoa yule bwana akaoa. Wajua kuna kina mama wengine wako hivyo shekhe, anakuganda namna hii, hakuachi shekhe, kila kitu anataka kujua cha kwako. Ehe, mwanangu, habari zako zimefikia wapi sasa hivi? Ah mama, sasa hivi niko hapa naenda hapa, vizuri. Mpaka inafikia mahala unataka kuoa, yule mzazi anasimama na wewe bega kwa bega. Ehe, unayetaka kumuoa ni yupi? Hebu nataka kumjua tabia zake, watu wake. Sasa huyu bwana mama yake hakumpa nafasi katika mambo yake, mpaka ikafikia mahala anataka kuoa, jamaa akaoa. Thumma amaratuhu an yufariqaha, kisha baada ya kumuoa yule mwanamke, mama yake akamwambia, una habari, huyo uliyemuoa nataka umwache. Hebu angalia shekhe, ushatumia pesa zako shekhe kwa mahari yetu ya sasa, mwenyewe umestruggle, umeweka mahari kibao, alafu inafikia mahala mwanamke ushamuoa, hata saba yenyewe haijakwisha shekhe. Tuelewana vizuri eh? Shahrul asal, yani ule mwezi ambao ni wa starehe starehe pia wala haujakwisha. Unakuta ukumbini umekaa pale waangalia TV, anakwambia hebu njoo hapa. Maana yake nahitaji mwanangu, huyu mwanamke uliyemuoa nataka umuache. Shekhe, kitaeleweka hapo? Kitaeleweka hapo? Sasa mama anamwambia mwanawe baada tu ya kuoa, nataka umuache huyo mwanamke. Farahila abi, anasema farahila ila Abi Dardai bisham. Huyu bwana alipoambiwa maneno yale na mama yake, akaamua kufunga safari kwenda mpaka Sham kwa Abi Darda. Faqala, akasema kumwambia Abi Darda, inna ummi, hakika ya mama yangu, lam tazal bi hatta tazawwajtu, hakunipa nafasi mpaka nikaamua kuoa. Alikuwa na mimi bega kwa bega mpaka mwisho mimi nilipooa yuko na mimi. Thumma amaratni an ufariqa Kisha ananiamrisha mama yangu mimi nitengane na mke wangu, ananiambia nimuache mke wangu. Qala, angalia Abu Darda alisema nini? Abu Darda akasema maneno haya, ma ana billadhi amuruka an tufarika, mimi sina uwezo wa kukuamrisha wewe nikwambie uachane na mke wako. Wama ana billadhi amuruka an tumsika, na wala mimi sina uwezo wa kukuamrisha wewe ubaki na mke wako, ya kwamba usimuache mke wako. Huyu bwana akaenda tafuta ushauri shekhe. Na mimi nakwambia kama we sio baba wala sio mama, katika jambo la kushauriwa na mtu ambaye haelewani na mke wake, usijaribu hata siku moja kumwambia muache mke wako, kwa sababu wakosanao ndio wafanya nini? Wapatanao. Wakija wakipatana siku hiyo, baba utakiona cha moto wewe. Muache baba, muache mama asimame kwenye mamlaka hayo. Sasa Abu Darda anashauriwa na huyu bwana, anamwambia mama yangu hakunipa nafasi mpaka imefikia mahala mimi nimeoa. Baada ya kuoa tu mama ananiambia haya, achana na mke wako. Abu Darda, mambo haya yanakwenda vipi? Abu Darda anamwambia mimi sina uwezo wa kukuamrisha nikwambie uachane na mke wako, wala sina uwezo wa kukuamrisha ishi na mke wako. Msikilize Abu Darda alisema nini. Sami'tu Rasulallahi yaqul, Abu Darda anasema nilimsikia mtume wa Allah akisema, alwalidu awsatu abwabil janna, mzazi ndiyo mlango wa katikati wa peponi. Huyu mzazi huyu, awe baba awe mama, ndiyo mlango wa katikati wa peponi. Faadhi dhalika albaba au ihfadhuhu, akamwambia upoteze huo mlango ama utunze na uulinde huo mlango. Nini maana ya maneno haya? Maana ya maneno haya, kataa kumuacha mke wako, ule mlango wa peponi ukupotee. Kubali kumuacha mke wako ili uutunze uuhifadhi mlango wako wa peponi. Ndio ushauri ambao kwamba aliyompa. Tena ushauri huu unatoka kwenye kinywa tahara cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anamwambia faadhi dhalika albaba au ihfadhuhu, upoteze huo mlango ama uhifadhi huo mlango. Qala, anasema huyu bwana, faraja wakad faraqaha, jamaa kaamua kurudi kutoka kwa Abi Darda kutoka Sham, akiwa tayari ashaiandika talaka, akamwacha mkewe. Shekhe, tuelewana vizuri hapo eh? Hadithi hii ni sahihi, kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 1900. Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2486.